Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Lakini ili wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidj, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo nataka nikuletea update inahusiana na mwanadada TANASHA DONNA. TANASHA DONNA tunajua huyu ni mwanadada ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Waliweza kubahatika mtoto wa kiume anayejulikana kwa jina la Naseeb Junior, lakini mwisho wa siku bwana, unaambiwa vikombe vinagongana, sahani zinagongana, hata kwa binadamu bwana, wakajikuta kila mtu wameseparate, huyu kadondokea Kenya na huyu kadondokea Tanzania. Lakini mwisho wa siku bwana, Tanasha leo anaamua kufunguka na kusema mazito zaidi kuhusiana na familia ya Diamond. Tanasha leo ameamua kufunguka kutokana na nini? Tanasha bwana leo ameamua kutoa maoni na kusema ya kwamba anaipenda sana familia ya Diamond licha ya kuondoka pale kwao, lakini bado ataendelea kuipenda familia ya Diamond, hasa mama Dangote. Anampenda sana mama yake mkwe kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu yeye ndiye mzaa chema na yeye ndiye alomfanya Diamond hadi hivi leo anaitwa Diamond. Kama asingemzaa Diamond leo asingeweza kuwa na Diamond. Na kugombana kwa Diamond na Tanasha yeye kwake hakumfanyi aweze kuichukia familia ya Diamond, kwa sababu hajagombana na familia yote, amegombana na Diamond. Hivyo anaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba anaipenda sana familia ya Diamond kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ile ni familia ya mzazi mwenza, na hata kugombana kwao yeye na Diamond hakuifanyi familia ile aweze kuichukia, kwa sababu aliipenda na bado ataendelea kuipenda. Na Tanasha anaendelea kusema ya kwamba kuwa mbali kwake yeye na Diamond hakuwezi kumfanya aweze kuichukia ile familia, wala pia hakuwezi kuifanya amchukie Diamond, kwa sababu siku zote unaambiwa kama kisicho riziki basi hakiliki. Kama riziki yake itaishia pale, hawezi kuifosi riziki iendelee, basi ataweza kupata riziki nyingine, na kama pia Mwenyezi Mungu amemjalia riziki yake itakuwa ni hiyo hiyo, mwisho wa siku atarudi katika riziki yake. Hivyo basi tunaona Tanasha ameamua kufunguka na kusema ya kwamba familia ya Diamond ni familia ambayo anaipenda sana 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 sana. Anampenda sana mamake mkwe, anampenda Diamond, anapenda dada zake na Diamond. Lakini kwa hivi sasa japokuwa hapo pamoja hakuwezi kumfanya yeye amchukie Diamond wala familia yake, kwa sababu upendo unatoka moyoni, na upendo hata ufanye vipi basi huwezi kuchukia upendo, kwa sababu upendo siku zote hubaki kuwa upendo vile. So mtazamaji wangu, kama alivyosema TANASHA DONNA ya kwamba yeye hata kama ametengana na Diamond, bali familia yake atazidi kuipenda milele na milele, kwa sababu siku zote alikuwa anaipenda familia ya Diamond, ikiwemo wazazi wake, akiwemo yeye mwenyewe Diamond, ndugu zake, dada zake. Basi siku zote atazidi kuwapenda, kwa sababu upendo siku zote hubaki kuwa upendo. Hata kutengana kwao yeye na Diamond hakumfanya yeye aichukie familia ya Diamond ama amchukulie au amchukie Diamond, kwa sababu anasema kama riziki yake kwa Diamond iliisha, basi hawezi kuiforce iweze kuendelea, na kama riziki yake bado itarudi, basi anaamini ipo siku ataweza kurudi kwa Diamond, lakini yeye hawezi kuwachukia ndugu zake Diamond kama mama yake Diamond ama dada zake ama Diamond mwenyewe, kwa sababu siku zote unaambiwa riziki inapokwisha huwezi kuiforce iweze kuendelea. Na ndio maana Tanasha anaendelea kusisitiza na kusema kwamba hawezi kuichukia familia ya Diamond, anaipenda sana familia ya Diamond. So kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba mafanikio yake katika kazi yake hii ya muziki inamfanya yeye anazidi kupambana zaidi, na mafanikio hayo yametokana na mwanae Naseeb Junior, na ndio maana anazidi kufanya kazi kwa bidii zaidi, na ndio maana anapata mafanikio makubwa, kwa sababu mwanae ndio mtu wa kwanza ambaye anamfanya yeye anazidi kupambana zaidi na anazidi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anapomfikiria mwanae na anapofikiri mwanae ni mtu ambaye anahitajika kuwa na maisha mazuri, licha ya kuwa analelewa na mama peke yake, lakini anahitajika kuwa na maisha mazuri, asome vizuri, ale vizuri, aishi vizuri. Basi akifikiria hivyo tu ndipo anapopata mawazo ya kufanya kazi kwa bidii, na ndio maana Tanasha tunamuona ana mafanikio na anazidi kupambana sana katika kazi yake kwa sababu ya mwanae Naseeb Junior. Anampenda sana mwanae na anahitaji na yeye aweze kuishi maisha mazuri kama watoto wengine wale wenye wazazi wao wote wawili. So kama alivyoeleza Diamond kuhusiana na mahusiano yake yeye na Tanasha, ni mahusiano ambayo siku zote yatabaki kuwa ya milele, kwa sababu Tanasha ni mwanamama ambaye aliweza kumchagua kutoka moyoni, na hivyo basi siku zote unaambiwa upendo siku zote ubaki kuwa upendo, hata uweke hata utie doa, basi siku zote upendo utabaki kuwa pale pale, kwa sababu kitu ukipendacho siku zote kitabaki kuwa moyoni. Hivyo hivyo umependa kula wali na maharage, basi siku zote utakuwa unakula wali na maharage, kwa sababu ni kitu ambacho umekipenda kutoka moyoni mwako. Basi ndivyo kama ilivyotokea kwa Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake. Hivyo basi hata watengane vipi, lakini atabaki kuwa moyoni siku zote, kwa sababu mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye alimchagua kutoka moyoni mwake na akamweka katika moyo wake. Hivyo basi tutarajie mengi ama makubwa ambayo yatatokea kati ya Tanasha na Diamond, kwa sababu siku zote Diamond anampenda Tanasha, hivyo atafanya juu chini ili aweze kurudiana naye tena Tanasha. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba mwanae Naseeb Junior ndio mtoto ambaye anazidi kumpa changamoto sana, na kwa sababu anampenda na ndio maana anafanya kila aina ya njia kumfanya mwanae anakuwa na furaha, na ndio maana anazidi kupambana sana katika kazi yake hiyo ya muziki, ili kesho na kesho kutwa mwanae aweze kujivunia kwamba kweli alikuwa na mama mpambanaji, aweze kujivunia kwamba kweli mama ameweza kunitafutia maisha. Lakini pia Tanasha anazidi kupata changamoto kutokana na kazi yake hiyo, kwa sababu ya kumfanya mwanae awe na furaha siku zote. Lakini pia licha ya kupata changamoto tu, Tanasha anajifunza mengi sana kutokana na kazi hiyo, na kwa sababu chanzo cha kufanya hivyo ni kwa sababu ya mwanae Naseeb Junior, na yote hiyo ni kwa sababu ya upendo. Na siku zote ukipenda kitu basi utafanya juu chini ili uweze kukipata, na utafanya juu chini ili uweze kumtimizia yule mtu ambaye unampenda, yani yule kipenzi chako utamfanya. So mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa, ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzei, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kudrop comment yako hapo, lakini pia naomba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, nikimaanisha turn on notification yetu, ili uweze kupata habari nyingine zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia na worldwide.